Nyewe kina nani?
Tumefuata mzigo.
Mmefuata mzigo, mmefuata kipigo.
Unajua mpaka sasa hivi tumeshafikia hatua tumeshaelemewa. Hatufahamu mzigo mpaka sasa hivi imekuwaje. Lakini ukizingatia bosi yeye haelewi chochote, yeye akipiga simu anaulizia mzigo, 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 mzigo.
Sasa mzigo uko wapi?
Tunafukuzana, tunawindana, yani kwa ajili ya mzigo.
Eh? Najua mzigo ulipo.
Oh. Tukionana na kuhakikishia na kuja na mzigo. Ndio. Nakuja na mzigo. Nipo hapa nafuatilia mzigo. Ninao hapa nakuja nao bosi.
Ndio.
Unajua bosi ameniita leo.
Uhakika.
Lakini kitu kinachonishangaza, najiuliza maswali mengi sana atakuwa amenitia nini. Hajawahi hata siku moja kutaka mimi nifike pale. Sasa najaribu kujiuliza kwamba leo imekuwaje.
Bosi, cha umuhimu ni kufika eneo la tukio. Huwezi jua na kuitia nini.
Mimi kilichofanya napata wasiwasi mkubwa.
Uhakika.
Sijui kwanza amenitia kwa sababu gani.
Lazima una shaka.
Na kinachonitia wasiwasi zaidi ni namna alivyonipigia simu na namna alivyozungumza. Yaani inaonekana ni mtu amepanic hivi, umeona? Ila sina jinsi, inabidi nifike.
Ikibidi ufike. Huwezi jua na kuitia nini.
Sawa, hamna neno.
Cha umuhimu kutokea shida niambie, mimi nipo.
Green Girl,
Nabil.
Supermodel best
Nabil.
picha linaanza, mambo bado wigo wigo, mesizi kwa
Mbona unapoteza muda mdogo wangu? Umefika wapi?
changanya fala mwenye mzigo,
Nimeshafika bosi, niko parking hapa.
kidogo hatucheki mara mbili, kama matumbili katugeuzia tano kuwa mbili sigiri, na kwa kuwa mkono mrefu kuliko serikali, so wewe mtoto baba unashindwa kujikubali.
Why?
Hacha nikwambie ukweli boy, mimi Vladimir, maana umekuja kubugi pilipili sehemu za siri. Tunachotaka mzigo tunapenya mpaka Zambia, hizi kazi hauwezi Mamadu Dumbia, kalata na zichanga najichangia na chapa za kati na ujui kaona ibiwa.
Heshima yako mzee.
Tunafukuzana, tunawindana, yani kwa ajili ya mzigo, tunatekana, tunauana, yote kwa ajili ya mzigo. Afa tujui mzigo ni mahindi au miogo. Mzigo, mzigo, mzigo.
Hivi wewe bwana mdogo, unanifanyia mimi usanii?
Tunatekana, tunauana, yani kwa ajili ya mzigo. Afa tujui mzigo ni mahindi au miogo.
Shida ni nini?
Mzigo, mzigo.
Boss, nitakuelekeza kila kitu. Naomba upunguze jazba kwanza tafadhali.
Wewe mara ya mwisho nimekupigia simu umeniambia unakuja na mzigo. Cha kushangaza na kuona unaingia mwenyewe.
Wewe ni nini?
Wewe ndo mzigo? Umekuja unatembeza mikono yako inapepea tu hapa.
Nilikwambia nakuhitaji wewe.
Naomba unisamehe sana bosi wangu.
Nikusamehe nini sasa? Ikiwa gharama ninazozitumia kila siku usiku na mchana unazijua, na pesa zote nakutumia wewe, alafu unakuja hapa na kuona wewe mwenyewe, na umeniambia baada ya masaa 3 unaniletea mzigo hapa. Mzigo uko wapi?
Bosi, kitu ambacho mpaka sasa hivi hujakijua ni kitu kimoja tu. Huu mzigo hatuutafuti sisi peke yetu. Huu mzigo bosi unafuatiliwa na magenge hatari yote katika hili jiji. Na isitoshe watu wanatumia pesa tofauti tofauti, madau tofauti tofauti, watu hatari tofauti tofauti.
Mimi natumia dola.
Wewe. Oa, tulia hapo mwanangu, tula. Tula kwanza hapo mwanangu, vipi?
Oho. Sana mix. Kama kama.
Aminia.
Ndio.
Ina maana wewe boya?
Vipi brother?
Wewe ndio kutuletea michezo ya kiboya sisi.
Mchezo gani bigi?
Wewe unatuletea michezo ya kidwanzi sisi.
Mchezo gani brother?
Yaani wewe unakuja maskani, unaleta biashara na pigo za ajabu, au sio mwanangu? Afu unatuona unatuchukulia chikeni mayai, yani ile mwanangu, au sio?
Lakini tushauziana mzigo brother, shida nini?
Tumeuziana mzigo, baada ya kuuziana mzigo na tuletea mambongo maskani, manake nini mwanangu? Huo uchoko.
Mimi sikuja na maskani brother.
Mimi nakwambia kwanza shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini.
Mimi ni tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia basi kwanza brother.
Hebu kaa chini. Shuka chini. Shuka chini, weka mzigo chini.
Mimi sikuja na maskani brother.
Weka mzigo chini.
Mimi sikuja na maskani brother. Mimi tushauziana mzigo fresh brother, na mimi tukakabidhi pesa nikachukua mzigo.
Acha kuniletea uchoko. Mimi sio choko kama wewe, unanisikia? Mpaka sasa sielewi mkubwa wangu yuko wapi, bosi wangu sielewi yuko wapi, unaniambia uelewi. Wale mambongo wamekujaje? Yani unatoka dakika 0 dakika 0 mambongo wanaingia maskani. Tulia mwanangu, afu tula.
Brother, sio mimi brother, sio mimi.
Unanisikia? Tula. Kwanza achia mzigo. Achia mzigo.
Brother, mimi nitamwambiaje bosi wangu brother?
Tulia. Tulia huko.
Nitamwambiaje bosi wangu brother? Nitamwambiaje bosi wangu brother?
Alafu sikia. Alafu sikia. Sikia. Unasikia?
Brother, nitamwambiaje bosi wangu brother?
Unasikia? Hii ni kitengo. Hii ni kitengo 26 namba, sawa? Mwambie bosi wako. Tuna amechukua mzigo.
Hela za bosi, bosi ataenda kuniua brother.
Acha kuzingua, acha kanyaga.
Ataenda kuniua bosi brother, ataenda kuniua mzigo bosi, ataniua.
Boya wewe unatuletea mambo ya ajabu sisi. Acha ufala kenge wewe.
Fresh brother. Fresh.
Kuna mtu anatumia pesa kama mimi?
Nafahamu bosi, ila sijui wao ni kiasi gani wanatumia.
Ikiwa mimi natoa pesa nyingi kiasi hiki kukugharamia wewe, kuanzia wewe maisha yako mwenyewe na kwa ajili ya kutafuta mzigo huo, wewe unashindwaje kunitafutia mimi mzigo? Pesa kiasi gani nakupa? Lini ulisema kiasi gani cha pesa unahitaji kwa ajili ya kupata mzigo huo nikashindwa kukupa? Mara ya mwisho ilikuwa lini?
Ni kweli bosi, kila pesa ambayo nitahitaji unaitoa tena kwa wakati. Naomba nikuombe kitu kimoja bosi wangu. Sidhani kama kuna haja ya kuwa na jazba katika hili, ingawa ni pesa nyingi sana umetumia. Nafikiri tungepanga mpango madhubuti mwingine, ili mradi hata hizi pesa tuweze kuzirudisha na mzigo uweze kurudi kwetu. Na kazi zote ambazo ulinipa bosi wangu, uliniamini na nilifanya vizuri, tena zilikuwa ngumu kuliko hii bosi. Sembuse ushindwe kuendelea kuniamini.
Sasa solution ya hili ni nini? Ndio ninachotaka mimi kujua.
Yes. Hapo mimi ndio nilikuwa natamani urudi bosi wangu, kwa sababu hakuna njia nyingine, na mimi nirudi tu kusema naomba uendelee kunipa muda bosi, ili niweze kulimaliza hili swala. Naomba muda.
Nikupe muda? Huo muda mimi nitakupa mpaka lini? Kumbuka mara ya kwanza, siku ya kwanza nilikupa masaa 24. Nikakupa masaa 24 mengine, siku mbili hizo zikaisha.
Ukaniomba masaa 3. Kwani huo mzigo anao nani? Na huyo mtu ni mkubwa kiasi gani mpaka wewe ushindwe kupata mzigo huo na kuniletea? Sasa ninakupa nafasi ya mwisho. Chagua, unahitaji masaa mangapi huo umeniletea huo mzigo wangu hapa? Sihitaji kusikia zaidi ya siku. Unahitaji masaa mangapi huo umeniletea mzigo hapa?
Mheshimiwa, nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi ya mwisho. Masaa 24 nitakuwa nimekuja na mzigo.
Come on. Saa 24 hiyo ni siku imeisha. Mimi nakupa masaa 10 tu kutoka sasa. Nahitaji mzigo umefika hapa. Saa hizi ni saa 9 na dakika 19. Mpaka saa 8 usiku unahitaji mzigo hapa.
Lakini bosi, naomba uniongezee kidogo kwenye hayo masaa.
Hakuna cha lakini wala hakuna cha kuongeza. Naomba bandua kwato zako, tembea. Saa 8 usiku nahitaji mzigo wako. Nimesema nyanyuka na utembee. You guy.
Picha linaanza mambo bado wigo wigo, mesizi kwa mtaa nasikilizia mapigo, kajichanganya fala mwenye mzigo, kwa watu wenye njaa kali mani sio kidogo, hatusheki mara mbili sini kama matumbili, katugeuzia tano kuwa mbili sigiri, na kwa kuwa mkono mrefu kuliko serikali, so we mtoto baba unashindwa kujikubali, hacha nikwambie ukweli boy, mini Vladimir, maana umekuja kubugi pilipili sehemu za siri, tunachotaka mzigo tunapenya mpaka Zambia, hizi kazi hauwezi Mamadu Dumbia, kalata na zichanga mani najichanga na chapa za kati na ujui
Jay, uko wapi? Sikia Jay, tukutane Auskila sasa hivi tunavyozungumza na wewe. Ni dharura mzee.
Yote kwa ajili ya mzigo.
Sasa hivi.
Mzigo ni mahindi au miogo? Mzigo, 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 mzigo. Tunatekana tunauana ni kwa ajili ya mzigo, afu hatujui mzigo ni mahindi au miogo. Mzigo, mzigo. Picha linaanza mambo bado wigo wigo, mesizi kwa mtaa nasikilizia mapigo, kajichanganya fala mwenye mzigo, kwa watu wenye njaa kali mani sio kidogo, hatucheki mara mbili sini kama matumbili, katugeuzia tano kuwa mbili sigiri, na kwa kuwa mkono mrefu kuliko serikali, so wewe mtoto baba
Imefikia hatua sasa sababu jamaa ameshindwa kunielewa licha ya njia zote ambazo nimetumia kumuelewesha.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Unajua tumefikia hatua sasa kwenye huu mzigo bana. Yaani unaweza ukafikia sasa ukawa muuaji tu wa yaani mazima. Sababu mpaka sasa hivi kama hivi mtu ashatoa hela zake ndio anacholalamika yeye. Na
Cha msingi litakaloonekana mbele yetu sisi tunapambana nalo. Issue ni mzigo upatikane.
Jay, hivi unajua imefikia hatua mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho tunatakiwa tukifanye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata kuua tuue, iwe ni kuchinja tuchinje, yani iwe hivyo vyote.
Vyovyote vile mkuu. Mimi kazi yangu mimi ni kufyeka tu. Ni kusafisha barabara. Mtu kama kizingua mbele yangu mimi nachinja.
Kwa hiyo sasa tumejaribu kuongea, nimejaribu kujitetea sana. Lakini imefikia hatua yeye mwenyewe kunikubalia imekuwa mtihani na kunielewa kabisa imekuwa ni changamoto. Ila nimeomba kadri ya uwezo wangu.
Ndio.
Na hatimaye tulipofikia, tumefikia kwenye hatua ya kwamba mimi nimemuomba atupe masaa 24 mengine.
Issue ni moja tu. Mzigo inabidi upatikane. Kivyovyote vile atakayepita mbele yetu sisi ni kuchinja. Mimi ndo kazi yangu hiyo.
Kwa nilichokifanya nimeongea na Baraka.
Ndio.
Baraka yupo sasa hivi anahangaika, anafuatilia location ya mzigo.
Ndio.
Kwa Baraka atapotupa majibu ya location ya mzigo, na hisi hapo ndio tutajua sasa hatima yetu ni nini.
Uhakika.
Ila sasa hivi ngoja tumwache kwanza atafute mzigo. Na sisi kingine tunachotakiwa kukifanya ni kuingia mtaani.
Hiyo ni uhakika bosi. Wala usiwe na shaka.
Yaani
Sisi mtaani lazima tuingie na tutafanya kazi kwa kadri inavyowezekana. Ila cha muhimu mzigo upatikane. Leo afe beki afe kipa, lazima mzigo upatikane.
tusimtegemee Baraka peke yake huko alipo. Kwa sisi kama hivyo, umeona hapa tulipo hapa.
Uhakika.
Hapa hapa ndo mission yetu inaanzia.
Tunaanzia hapa sawa, mimi vyovyote vile.
Sizi kwa mtaa nasikilizia mapigo, kajichanganya fala mwenye mzigo kwa watu wenye njaa kali, mani sio kidogo, hatusheki mara mbili, sini kama matumbili, katugeuzia tano kuwa mbili sigiri, na kwa kuwa mkono mrefu kuliko serikali, so we mtoto baba unashindwa kujikubali. Hacha nikwambie ukweli boy, mini Vladimir, maana umekuja kubugi pilipili sehemu za siri. Tunachotaka mzigo tunapenya mpaka Zambia, hizi kazi hauwezi Mamadu Dumbia, kalata nazichanga mani najichangia na chapa za kati na ujui kauna ibiwa. Tunafukuzana, tunawindana, yani kwa ajili ya mzigo, tunatekana, tunauana, yote kwa ajili ya mzigo. Afu hatujui mzigo ni mahindi au miogo. Mzigo, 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 mzigo. Tunatekana, tunauana, yani kwa ajili ya mzigo. Afu hatujui mzigo ni mahindi au miogo. Mzigo, mzigo. Picha linaanza, mambo bado wigo wigo, mesizi kwa mtaa nasikilizia mapigo, kajichanganya fala mwenye mzigo kwa watu wenye njaa kali, mani sio kidogo, hatusheki mara mbili, sini kama matumbili, katugeuzia tano kuwa mbili sigiri, na kwa kuwa mkono mrefu kuliko serikali, so we mtoto baba unashindwa kujikubali. Hacha nikwambie ukweli boy, mimi Vladimir, maana umekuja kubugi pilipili sehemu za siri. Tunachotaka mzigo tunapenya mpaka Zambia, hizi kazi hauwezi Mamadu Dumbia, kalata nazichanga mani najichangia
Mlijiona wajanja sana, mkachezeshea mchezo, mkajiona wajanja, mmeshinda. Hatimaye mmekuja mmeingia kwenye himaya ya Simba.
tunatekana, tunauana, yote kwa ajili ya mzigo.
Kwa hiyo nyie kuchezesha kale kaledio katika kaledio kale, mliona mmeshinda sana, si ndio? Sasa leo upo kwenye himaya yangu, na leo umeingia cha kiume, sio cha kike. Hiki ni cha kiume. Ninachokufanya leo Mungu ndo anajua. Leo utasali sala zako za mwisho.
Chagua kitu kimoja, kichwa kibaki au mzigo. Weka mzigo chini.
Weka mzigo chini hapo. Nimesema weka mzigo chini. Rudi hatua moja nyuma. Rudi hatua moja nyuma. Rudi. Uso ukuta huo.
Tembea.
Tembea.
Tembea. Tembea.
Wanasema sasa. Sasa. Changanyikiwa huku bosi. Pokea. Oh, umesumbuka, uleti mzigo sijui. Mzigo wapo baba. Mzigo, mzigo. Mzigo, mzigo. Hakiki. Upati mzigo. Nimekupa masaa 3, masaa 6, masaa 8. Yaani mchungaji anapiga hapa tu, anapiga hapa tu mzigo. Mzigo wapo.
Tulia basi kwanza. Tulia. Mimi sijahakiki mzigo, unashangilia nini?
Ruksa bosi. Yaani leo kama ni siku ambayo utalala ni leo utalala.
Hello.
Yes, hello.
Niambie kiongozi wangu.
Naam, habari ya wewe?
Mimi nipo salama ndugu yangu.
Ndio.
Sasa
Naam.
nimekupigia, lengo kubwa ni kwa ajili ya ile issue nilokudokezea kipindi kile. Unakumbuka?
Okay. Kwamba ulikuwa unahitaji lile eneo.
Ya pale mji mpya. Pale mji mpya napahitaji sana ndugu yangu.
Okay, lakini pale nilikwambia kwamba haiwezekani, labda kama Tofauti na lile, kwa sababu pale na kama unavyoona pale tumeshaanza kuweka misingi na tayari wameshaanza kumwaga tofali kwa ajili ya ujenzi wa hospitali, na kama unavyoona pale tayari tumeshaanza kupiga msingi na sasa hivi wako wanamwaga tofali kwa ajili ya ujenzi.
Nisikilize kiongozi, hakuna kitu kinachoshindikana ndugu yangu. Mimi nataka nikupatie pesa ya kutosha. Hebu angalia hayo maisha unayoishi ndugu yangu.
Hapana, hapana,
Lengo langu
siwezi nikafanya hujuma kwenye nchi yangu kiongozi, ni kitu ambacho hakitowezekana.
sasa,
Ndio.
nitafanya kila iwezekanavyo lile eneo litakuwa la kwangu.
Utakuwa unajidanganya sana. Of course utakuwa unajidanganya kwa sababu lile eneo ni la serikali na limetengwa maalum kwa ajili ya kujenga hospitali kama nilivyokuelekeza, na lile linajulikana moja kwa moja, si hapa tu, mpaka taifani wanajua kwamba hilo eneo ni la serikali na ni eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya kujenga hospitali na ujenzi huko unaendelea.
Nisikilize. Hebu basi, hebu nisikilize basi. Unajua wewe ni mtu mdogo sana. Usione nimekupigia simu na kukutaka unisaidie juu ya issue hii ukaona wewe ni muhimu sana na uwezo hata kupanda kwa waziri. Lakini nilikupigia wewe ili tusaidiane maisha. Sasa kwa sababu wewe umekataa, mimi nitajua nifanye nini. Asante na kushukuru kwa kushiriki, kwa sababu umepokea simu yangu na umenisikiliza.
Okay, labda nikwambie neno la mwisho
Lakini punguza mdomo, punguza mdomo. Sikiliza basi.
ni kwamba wewe hata upige simu sio tu kwa waziri, mpigie rais. Hilo eneo huwezi kupata ndugu yangu, huwezi.
Nisikilize basi. Mtoto wa kiume unaongea kama mwanamke wako. Sawa mdogo wangu. Kwa hiyo bana, mimi leo kukuita hapa na kazi yangu kidogo nataka nikupatie.
Da, bila shaka.
Maana nakuamini sana wewe.
Sahihi.
Kuamini. Yaani kama kuna vijana hapa mjini na waamini, wewe ni namba moja. Sasa basi, nataka nikupatie mchongo wa pesa.
Ndio.
Dili hilo kuna mzigo, kuna bwana mmoja anakuja na mzigo fulani hivi. Mzigo huo ni mzigo unahitajika sana na serikali. Serikali ndo anauleta mzigo huo hapa mjini. Sasa basi, nataka kabla anayeleta mzigo huo hajaufikisha sehemu husika, wewe uwahi mzigo huo na unyakue. Sio, unanielewa? Ni dili hatari kidogo, lakini nataka uwe makini sana. Ni simple sana endapo utakuwa makini. Unanielewa?
Huo mzigo mkubwa, huo mzigo wewe una uhitaji wa nini? Kwa sababu mzigo kama ni wa kiserikali ni mzigo ambao unamilikiwa manake na watu wa serikali. Wewe una uhitaji huo mzigo wa nini?
Bwana mdogo na maswali sana. Sawa, na ni vizuri endapo utajua ni mzigo gani, lakini si muhimu sana. Lakini nitakwambia kwa sababu nakuamini, nimekupa kazi nyingi, umefanya vizuri. Mzigo huo una kifua.
Umenipa mambo makubwa sana na nimeyahifadhi mpaka leo.
Sawa, nakuelewa. Mzigo huo bwana mdogo ni chemical zinazotengeneza mlipuko. Kuna eneo fulani pale chini, Mji Mpya. Sawa?
Ndio.
Pale Mji Mpya, lile eneo la pale juu mlimani, mimi lile eneo nalihitaji nifanyie biashara zangu.
Ndio.
Nataka nifungue kiwanda. Lakini serikali imeplani kujenga hospitali pale na majengo yashaanza kusimama. Kwa huo mzigo mimi nahitaji lile eneo nije nilisambaze ili serikali ikasirike kuendeleza pale na nifanye nao mazungumzo waanzishe sehemu nyingine ili pale wanipatie mimi.
Umeelewa? Bila shaka nimekuelewa. Utanipa milioni 200
Sio kesi, nitakuongezea 50.
kwenye simu advance, kazi inaanza jioni.
Okay. Nipe masaa mawili, nitakutumia kwanza 70.
Hamna noma.
Karibu.
Bwana mdogo akifanya kazi yangu vizuri, mambo yangu yatanyoka.
Deal done. Bosi, leo kwangu umekuwa mpole.
Good job. Good job. Sasa kaa tayari, ndani ya siku 2 kuna zawadi yako.
Ndio. Sasa hapo kwenye kajambo lako kukamilika hapo. Tafuta ka nafasi. Nikae kwenye kautendaji labda, kwenye kaujumbe. Kote mimi naweza nikafiti na andika andika.
Wewe tulia, wewe tulia, kwa sababu pale nataka nifungue bonge la kiwanda. Utakuwepo pale, usijali.
Bosi, shukrani bosi.
Nakukubali sana mdogo wangu, uko vizuri, uko vizuri.
Asante bosi.
Yaani kazi yangu umeifanya vile ambavyo moyo wangu umependa, na nitakupa bonge la zawadi.
Asante bosi. Asante.
Ngoja mimi nikakae na mzigo sasa.
Sasa si tunaenda wote nikapata hata kajuisi kwa ajili ya kujipongeza kwa leo.
Hapana, hii raha nilionayo, acha nikasherehekee kwanza na mama watoto.
Unafurahia na mkeo. Ngoja na mimi nikafurahia na vijana huko.
Sawa kabisa.
Mzigo umepoteza watu kibao da. Wana kibao wamedanja, mimi peke ndo ni oh, shit. Sorry Ton, labda nitakutafuta, lakini muda wa kuishi Bongo mimi umeisha bwana. Johannesburg, totos nyingi. Rest in peace Bongo. Woo.
Picha linaanza mambo bado wigo wigo, mesizi kwa mtaa nasikilizia mapigo, kajichanganya fala mwenye mzigo kwa watu wenye njaa kali, mani sio kidogo, hatucheki mara mbili, sini kama matumbili, katugeuzia tano kuwa mbili sigiri, na kwa kuwa mkono mrefu kuliko serikali, so we mtoto baba unashindwa kujikubali. Hacha nikwambie ukweli boy, mini Vladimir, maana umekuja kubugi pilipili sehemu za siri. Tunachotaka mzigo tunapenya mpaka Zambia, hizi kazi hauwezi Mamadu Dumbia, kalata nazichanga mani najichangia na chapa za kati na ujui kauna ibiwa. Tunafukuzana tunawindana, yani kwa ajili ya mzigo tunatekana.